Kama Ayubu alivyoona ni afadhali kunyongwa kuliko mateso yaliyokuwa juu yake, hata mimi ninaona afadhali mungenipiga risasi ya kichwa nikapotea kuliko mfululizo wa mateso haya, kwani maumivu ya mwanangu ni bado yakali mabichi, niongezewe na gereza, ili hali naumwa, mke wangu anaumwa, fadhali kufa mwe. Kwani mnajua hata munitese vipi, mimi siwezi kuacha agano langu na Mungu la kupinga mabaya na kuhamasisha watu kutenda mema. Munajua siwezi kuacha nyie, nanitesa bure, naniumiza bure, nanitesa bure, naniumiza bure.
Na kupinga ubaya. Hapa nilipo, kama mnanisikia vizuri, utaona kabisa kwamba viungo vyangu vyote, mkono wa kushoto uvunjika kwa sababu hii, lakini huo mwingine, kwa wengine umeshaona uvimbe ambao tayari wa kufanyia kazi. Sasa mikono yote miwili ina udhaifu. Haleluya, mtu wa Mungu. Nianze kwa kusema nawashukuru kwa moyo wa dhati, ama namshukuru Mungu kwa moyo wa dhati kwa ajili ya thamani ambayo ameiweka ndani ya mioyo ya wengi wenu mlioonyesha upendo wa dhati kwa sababu ya mateso na matatizo na maumivu ambayo yanaendelea kunipata. Nimebahatika kuona kiwango ninachopendwa nikingali hai. Kwa kweli nilipokuwa jela, nimejaribu kupitia komenti zote au nyingi, nimeona nyingi zilikuwa zinalia, nyingi zilikuwa zinatafuta ni kwa namna gani watu hawa waonyeshe hisia zao na maumivu yao. Lakini pia nilipotoka nje nimeona furaha ya wengi kwenye mitandao, lakini pia na wale wachache ama wengi waliokuwa nakuja kuniona, watu wa hadhi tofauti, wenye nguvu tofauti, wenye ushawishi tofauti duniani. Wengi wao walikuwa nakuja kuniona kwa machozi, na kuja wakiwa wanalia kuonyesha furaha, lakini pia na maumivu makali. Ni kwa nini yanikute yanayonikuta kwa sura kama hii yanavyonikuta? Kwa kweli nimejisikia kuwa na deni kubwa sana. Nimejisikia kuwa na deni kubwa sana kwa namna ambavyo nimeona ni kama nimekuwa na thamani kubwa kwenye mioyo ya watu wengi. Nimejisikia kuwa na deni na kwamba thamani ambayo Mungu kaiweka ndani ya mioyo ya watu isiwe bure. Na mimi naahidi kitu kimoja, kwa nguvu, kwa uhai na kwa siku ambazo Mungu atanipa kuishi, kwa msaada wake na uongozi wake, nina uhakika kwamba nitakuwa faida sana. Sitawaangusha wale wote mnaonipenda, wale wote nilio na thamani ndani yenu, wale wote mnaojua ninachokifanya, nilichokifanya, ndio uchamungu, ndio ubinadamu, ndio uungwana, ndio hekima, ndio maarifa na kadhalika.
Wako wana wa majoka ambao wanasema kuteseka, kuuawa, kufungwa gerezani kwa sababu ya kupinga ubaya ni kukosa hekima. Majoka hayo yana ujasiri wa kumkosoa mpaka Yohana Mbatizaji. Sema Yohana aliacha wito wake akafanya kazi sio musu, akakata kichwa. Lakini unakuta joka hilo linasoma Biblia. Joka hilo linasoma Biblia. Biblia inamtaja Yesu kuwa ni mzaliwa wa kwanza, mmoja ya mwanadamu mwenye heri zaidi kupata kuishi, lakini mtu aliyekuwa Mungu kamili. Yesu anasema katika uzao wa wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Anazungumza hayo Yohana akiwa yuko kizuizini kwa sababu ya kumwambia Herode si vema kuchukua mke wa mdogo wako Filipo. Lakini kwa sababu ni nyoka zinashika Biblia na kusema aliacha wito wake. Kiujumla, hakuna aliyewahi kuambia watawala makosa yao, hasa wale watawala ambao walikuwa wanaona wananufaika sana kwa ukandamizaji waliokuwa wanakandamiza watu ama wizi waliokuwa wanafanya kwa mali za umma. Wale waliokuwa wanaona ni kama ni kitu cha faida sana kwao, ndio njia pekee ya kuishi. Hakuna watawala ambao walimwacha salama huyo mtu. Lakini si watawala tu, hata viongozi wa dini. Nikiwa jela, viongozi wa dini waliojaribu kuja, viongozi wote unaojua walikuwa watatu. Wengine wote hawa aidha walikuwa wanasema tunakuombea, lakini wengi walikuwa kwenye sherehe kubwa, kwa sababu mwenye dhambi na asiye na hekima amefungwa. Ila kama sehemu kubwa ya wahubiri yasingekuwa manyoka, wangesoma kwamba njia ya kumwonyesha mtu mbaya kwamba unachofanya ni ubaya ni kumtendea mema, hasa kwenye wakati ambao hata jamii kwa ujumla inaona hapa panahitaji kutendewa mema. Mara nyingi mtu mbaya kama wewe ni mtakatifu sana, mkamilifu sana, sehemu ya kumwonyesha mtu mbaya kwamba hapa wewe ni mbaya ni pale yeye anapopata tatizo, wewe ukamtendee jambo jema. Lakini unapoona wanaoitwa viongozi wa dini walikuwa kimya, silence means it is mine, silence means it is comfortable, silence means don't touch it, and so on. Kimya kinamaanisha hicho kinachotendeka ni mimi, pana mkono wangu hapo. Kimya kinamaanisha yeyote unayetaka kumsaidia au kugusa hapo usiguse. Kimya kinamaanisha hivyo mambo yalivyo yako safi, yako sawa na kadhalika. Kwa hiyo ukimya wa viongozi wanaoitwa wa dini ni ishara kwamba kuteseka kwangu, kufungwa kwangu gerezani palikuwa na mkono wao, au walikuwa wanafurahia, wanaona hayo ndio sawa. Lakini wapo wanaosema kwamba tulikuwa tunakuombea, ila wamejificha ndani, na watu mbalimbali waliofurukuta huku na kule kutafuta kuniokoa, hao napotoka tu wanaanza jihadhari na watu hao. Hao ni watu hatari sana. Viongozi wa dini anasema mwachie Mungu, Mungu ndo amekutoa, Mungu amekutetea. Huo ni wenda wazimu, kwa sababu Mungu hata alipookoa wapelelezi waliotumwa na Joshua alitumia Rahabu kahaba. Rahabu kahaba hakuwaombea. Hakuwaombea tu, bali alifanya jitihada za kuwadanganya wanaowatafuta, alifanya jitihada za kuwashusha kwenye ukuta, alifanya jitihada za kuongea nao ni kwa jinsi gani wanusurike, waende wajifiche wapi. Mungu kwa sehemu kubwa huokoa kupitia mtu anayehangaika huku na kule kutafuta kuokoa. Maombi kazi yake Ni kukutia nguvu na kukupa maarifa ya kusimama uende ukatafute njia. Kwa hiyo sasa manyoka hayo hayo lenyewe halijafanya chochote zaidi ya yote, alikuwa anang'ata na kupuliza kwamba ya kukuta zaidi, unatoka tu kwenye shida, joka linatoka na kusema kwamba hebu jihadhari na watu wa Chadema, jihadhari na watu wa CCM, jihadhari na waumini wako, kataze waumini wako, we nyoka tu, we nyoka tu, ni nyoka tu. Sikia, Mungu sehemu kubwa aliokoa watu. Aliokoa watu kwa kutumia mtu mwenye moyo wa huruma na maumivu anapoona mtu mwingine anaumia. Asilimia 99.9 nyingi Mungu alitumia mtu kwenda kuokoa watu ama kwenda kuokoa mtu. Mtu gani? Mtu mwenye huruma, mtu anayefeel maumivu yake anayeumia kama yake, mtu aliyekuwa anaacha shughuli zake atafute njia za kumwokoa yule aliye kwenye maumivu, mtu aliyekuwa tayari kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Yesu anasema napowaita rafiki, ni jambo la ajabu sana kwamba mtu niko tayari kufa kwa ajili ya rafiki zangu. Lakini pia katika Yohana kwanza 3:16 anasema huu ndio pendo ambalo tumejua kwamba kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi imetupasa kutoa uhai kwa ajili ya hawa ndugu. Mimi amenikuta yote aliyonikuta kwa sababu ya kutetea wanaoonewa. Yamenikuta yote ya kunikuta kwa sababu ya kutetea wanaodhulumiwa. Wanangu wamepotezwa kwa sababu ya kutetea wanaoonewa, kwa sababu ya kusaidia wasiojiweza. Na dunia ya sasa watu wanaoonekana wanaishi salama ni wale watakaoonea watu, ni wale watakaowasaidia wanaoonea watu, ama ni wale watakaokaa kimya mtu mwingine anapoumizwa ama anapoonewa. Hao ndio wanaoitwa wenye hekima. Lakini mtu atakayekemea ubaya wa anayemwonea mtu, anayemdhulumu mtu, anayemwibia mtu, huyo wanaita umeacha wito, umeingia kwenye siasa. Na kumbe kila mtawala aliyetaka kuendelea kudhulumu jamii, alipotokea mtu wa Mungu aliyekuwa anamgeuza na kumbadilisha uelekeo kwamba hicho anachokifanya ni kitu kibaya, mtawala aliyekuwa amekusudia kuendelea kufanya dhuluma alifanya mfano wa haya ambayo mimi nafanyiwa. Mimi ni kuahidi kitu kimoja, mtu yoyote ambaye umelia pamoja nami, mtu yoyote uliotoa gharama yoyote ya kifedha, ya kwamba nitakuwa faida, nitakuja kuondoka duniani nikiwa faida kubwa sana kwako. Sijui nitaongea mangapi, sijui nitakuwa wapi, sijui nitakuwa hapo kwa ajili ya nini. Nimetoka gerezani, ikiwa umenisikia sawasawa, nimepata madhara makubwa kupoteza mtoto kwa sababu ya haki na kupinga ubaya. Hapa nilipo, kama mnanisikia vizuri, utaona kabisa kwamba viungo vyangu vyote, mkono wa kushoto umevunjika kwa sababu hii, lakini huo mwingine, kwa wengine mshaona uvimbe ambao tayari wa kufanyia kazi. Sasa mikono yote miwili ina udhaifu. Yote haya yamenikuta kwa sababu ya wema na kupinga ubaya. Kweli kwamba mimi kwangu huo ndio binadamu, mimi kwangu huo ndio uchamungu. Sijajua ni kwa jinsi gani, lakini namwomba Mungu, yeyote uliyetoa pesa yako Yeyote uliyenitembelea gerezani, yeyote uliyelia na mimi kwa moyo wa dhati, niwe faida kwako. Yaani maana ya kuishi kwangu duniani na machozi uliyokuwa nayo kwa ajili yangu ukayaone. Najua wengi wenu mlilia kwa sababu mlishaona wema wangu mwingi na mengi niliyokuwa nasema na kufanya, kana kwamba ndiyo haki, ndiyo ucha Mungu. Lakini namwomba Mungu kwamba hayo uliyoyaona yakawe machache, yakafanyike mambo makubwa zaidi kupitia kinywa changu na kupitia maisha yangu. Ni kweli kwamba hao ambao wanasema hatutaki utaje jina letu, jina la mtu au jina la kitu kinachoitwa serikali, isipokuwa kama utakuwa unasifia hata tutakapoiba, hata tutakapoonea watu, tutakapodhulumu watu, tutakapokandamiza watu. Ni kweli kwamba kwa sasa, kwa sababu wanasema shida yao kubwa tu ni kutaja neno serikali ama kutaja jina la aliyeiba, jina la anayeharibu. Alimadamu kwa sasa wanasema tunakusikiliza, hakuna sababu ya kuwataja kama tu watanisikiliza na wataelewa. Kwa hiyo kwa ambao kutotaja jina la mtu ndiyo hekima, basi hiyo hekima isikusumbue, ipo tu ya kutosha. Isipokuwa huwa napenda ufahamu kwamba Biblia unayoitumia au vitabu vya Mungu unavyovitumia vingeandikwa bila kutaja makosa ya watu moja kwa moja waliofanya makosa, kwa kuwakemea, kwa kuwapinga, kwa kuwashauri, usingekuwa na la kujifunza. Na nikuhakikishie wewe huna hekima kupita Biblia. Lakini pia hata mkiitacho elimu, ambacho kimsingi elimu ipo, lakini kwa sehemu kubwa ya kinachoendelea kwetu ni elimu ya kujifunza kuiba bila kukamatwa, elimu ya kujifunza kuumiza watu bila kukamatwa, ama unapokamatwa uwe na uwezo wa kuwatisha ama kuwashinda kisheria. Hicho kwa sehemu kubwa ndio kinachoitwa elimu, na waliosoma kwa sehemu kubwa wanatusaidia sana kazi ya kuharibu, kazi ya kuiba na kazi ya kukandamiza watu. Lakini elimu yenyewe kabisa ya kukufundisha kuzalisha, kuleta faida, kulinda utu wa watu, hiyo elimu duniani imo. Lakini elimu yoyote unayoitaka iwe ya kutesa watu, kuibia watu, kukandamiza watu, ili tu wewe upate cheo, ubaki kwenye kazi, ubaki kwenye cheo fulani, ama elimu ya kujifunza jinsi ya kuzalisha, kuleta faida, kulinda utu wa watu. Elimu zote hizo utakakokwenda, kile utakakokwenda utakuta zimetaja majina ya watu waliokosea ama waliofanya vizuri, isipokuwa kwa wale tu ambao kwa sehemu kubwa inapofika kwenye zamu yako nataka uje usemwe ukifa, na kwa bahati mbaya mmefika mbali na ndugu zako, hata ukifa kusemwa ubaya wako, ndugu napo watashambulia kwamba usimseme vibaya marehemu. Kwa dunia mnayoishi sasa ni dunia inayoonekana haitakiwi kusema ubaya wa mtu awaye yeyote kwa lugha atakayotambua uzito wa kosa lake ama kuelewa namna watu wanavyoumia. Niseme tu neno moja, wote ama klipu hii, na ningetaka ibebe kitu kizito kabisa cha kushukuru wote mliolia pamoja nami. Nachowaambia ni kwamba sitawaangusha, ama Mungu atanisaidia kwa vyote vile, nitakuwa faida. Naweza nikarudi tena gerezani, naweza nikauawa, naweza nikateswa mithili ya hali hii nayoumizwa nayo hapa nilipo, lakini naahidi kitu kimoja, nitakuwa faida. Na jambo ambalo sikumalizia pale katikati ni kuhusiana na watu ambao wajitoa kunisaidia. Nataja wengine walisema watu wa Chadema walikuja kukuona, basi wewe ni Chadema. Nataka nikwambie kwanza, waliokuja kuniona na waliopambana sana sio Chadema peke yao. Waliopambana sana hata ndani ya CCM wamo, ndani ya serikali wamo, ndani ya mfumo wamo, mfumo wa aina yoyote unaojua wewe, wamo waliopambana, isipokuwa pengine walio ndani ya CCM, walio ndani ya serikali, walio ndani ya mfumo wameniomba kwamba nisiseme moja kwa moja kwa yale waliyotenda, kwa sababu wanasema ni kama swala kwenda kumwokoa sungura kwenye pori lililo na simba. Kwa hiyo sitawataja wasije wakaliwa na wao, lakini wapo hao. Kwa mimi nikwambie, maisha yangu yaliyoleta madhara yote haya nilionayo ni ya kuungana na watu wema na wanaopinga ubaya. Halikadhalika, wazi wazi kabisa pasipo kificho, kwa siku zozote ambazo Mungu ataruhusu niishi uraiani au niishi hai, nitaungana wazi wazi na mtu anayepinga ubaya. Utamwita Chadema, utamwita Sauti ya Watanzania, utamwita CCM, utamwita serikali, utamwita usalama wa taifa, utamwita askari. Nitaungana na kila atakayepinga ubaya. Nitaungana na kila atakayehamasisha mema kwa moyo wa dhati. Cha kwanza nitaanzia, hata kama si kwa moyo wa dhati, ni kwa unafiki, kwa sababu afadhali mzao unaookoa kuliko mzao unaoua au serious wa mtu anayekuua moja kwa moja. Kwa hiyo Mungu atakaponisaidia kupata nguvu za kutosha na afya ya kutosha, tegemea kwamba nitakuwa ni mtu nitakayepatikana katika maeneo yote yatakayokuwa yakitetea utu wa watu, yatakayokuwa yakipinga dhuluma na ubaya. Nitakuwa pamoja na kumuunga mkono. Ndio maana mara kadhaa nimesema mimi kimsingi siwezi kufiti kuwa mwanachama wa chama cha siasa, kwa sababu siwezi kuungana na hoja zote. Naweza kuungana na hoja inayopinga ubaya, siwezi kuungana na hoja yenye hila ya kupinga kila kitu kwa kuwa tu chama chetu tumekubaliana hivyo. Mimi siwezi kufiti. Anasema ndo atakutelekeza, hakuna atakaye kusaidia. Mimi sisaidii watu kwa sababu ni wanachama. Halikadhalika naamini siku ya shida Mungu atainua watu kutoka ndani ya vyama na nje ya vyama, kwa sababu utu na thamani kuliko vyama vyetu, ama kuliko vyama vyenu ama dini zenu. Naamini Mungu akitaka kuniokoa ataniokoa kwa mazingira kama haya. Naahidi kitu kimoja, kirudia tena kwa mara ya tatu sasa, ama zaidi ya hapo, nasema namwomba Mungu kwa wote mliolia na kuonyesha uchungu, mpo mliokuja nyumbani kuniona mnalia machozi, na hata wakati huu pengine wengi najua mmeumia sana, wengi hamjanikuta, hamjaniona hapo nyumbani. Hii ni kwa sababu ya shida hii nilionayo, maumivu haya nilionayo, mambo kadha wa kadha yaliyoendelea kwenye mwili wangu yaliyopelekea nisiwe hapo kwenye hilo eneo ambalo ungeniona kirahisi. Lakini naamini wengi mmeendelea kuja na kulia sana hapo nyumbani. Naamini jambo moja, narudia jambo moja kubwa, amani hiyo inayofanya mlie sana kwa ajili ya mateso mnayoyapata. Mungu atakayeniacha hai, namuomba anifanye niwe faida sana kwenu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Tazama, Mhukumu wa haki na mlipaji wa mwisho yuaja, kumlipa kila mmoja sawa na matendo yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mwamuzi wa mwisho yuaja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Hii ni maana neno.